Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 40 za maombi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 20 na ujumbe wa leo unasema mwenendo hudhibitiwa. Mwenendo hudhibitiwa. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa kujifunza somo hili, tusaidie tukaelewe namna ya kudhibiti mienendo yetu. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen. Mwenendo hudhibitiwa. Fungu elekezi Yakobo 3:13. Yakobo 3:13 anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Mwenendo hudhibitiwa. Unyenyekevu katika Kristo ni mojawapo ya matunda dhahiri ya Roho. Ukiona mtu anakwenda kwa unyenyekevu, huyo ana tunda la Roho. Viburi, ubinafsi ni tofauti na tunda la Roho. Wale ambao wana ubatizo wa Roho Mtakatifu kila wakati watakuwa wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni neema ambayo inatengenezwa na Roho Mtakatifu kama mtakasaji, na inamwezesha mmiliki wake kila wakati kutawala tabia za pupa na za halala. Kwa hiyo unyenyekevu ni tabia ambayo Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaiwezesha. Wakati neema ya unyenyekevu ikihifadhiwa kwa upendo mwingi na wale ambao kwa kawaida wana mwelekeo wa unyenyekevu, watu hawa wataweka juhudi kubwa katika kuishinda tabia isiyo na furaha, na kila siku watapata uwezo wa kujitawala hadi kile kisichopendeza na kisichofanana na Yesu kimeshindwa. Kimeshindwa. Kwa hiyo watu hawa watakuwa wana mwenendo ambao umedhibitiwa. Mwenendo ambao umedhibitiwa. Kila wakati watakuwa wanajitawala, wanajitahidi kutenda kile kinachompendeza Kristo, na kile kisichompendeza Kristo kitaendelea kushindwa zaidi na zaidi, na hatimaye kushindwa kabisa. Na watu hawa watapata kielelezo cha mbingu hadi wanapoweza kutii amri ambazo Mungu amewapatia. Kitabu cha Yakobo 1:19. Yakobo 1:19 anasema, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kila mtu awe mwepesi wa kusikia, si mwepesi wa kusema sana na kukasirika. Wakati mwanadamu anapokariri kuwa ametakaswa na bado ana mawazo na matendo yasiyofaa, mwanadamu huyu bado hajapitia uzoefu unaobadilisha. Mkristo kama Mkristo anahitajika kujifunza tangu mwanzo, akitembea katika Kristo. Maisha yake yanatembea katika Kristo. Ni kweli kuna wakati anaweza akajikwaa, lakini ananyanyuka, anaendelea kuchuchumilia wokovu ulio mbele, akisonga mbele kwa mwenendo ambao umedhibitiwa. Mwenendo ambao umedhibitiwa. Na nani anayedhibiti? Ni Roho wa Mungu. Pale tutakaporuhusu Roho wa Mungu adhibiti mioyo yetu, adhibiti mienendo yetu, ndipo tutakapokuwa salama. Kwa juhudi zetu, kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, kwa hakika hatuwezi kudhibiti mioyo, hatuwezi kudhibiti mienendo. Kwa hivyo ni Roho wa Bwana, ni nguvu nje ya uwezo wetu, ndiyo yenye kuweza kudhibiti mwenendo wetu ili uweze kuwa mwenendo wa unyenyekevu, mwenendo wa uchaji Mungu, mwenendo ambao utalitukuza jina la Bwana kila wakati. Unyenyekevu ni vazi la ndani ambalo Mungu analikadiria kuwa na gharama kubwa sana, lakini mtume au maandiko yanatoa maelekezo vizuri kabisa ya kwamba vazi hili la thamani kubwa la unyenyekevu ambalo linatolewa linaweza kutolewa bila gharama kubwa, isipokuwa tu ni kwa sisi kujitoa kwake ili kumruhusu afanye kazi katika maisha yetu. Na kwa kufanya hivyo tunatembea katika Bwana, tunatembea katika Bwana. Na hii ndio pambo ambalo Mungu amechagua kwamba tuweze kulitafuta kwa bidii katika maisha yetu ili tuweze kujisalimisha chini ya uongozi wa Bwana. Kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 4 anasema, wenye upole kwa wokovu. Watu ambao wanatembea katika upole kwa wokovu, malaika wa mbinguni wanarekodi wakiangalia jinsi watu wanavyotembea, namna ambavyo wanaonesha unyenyekevu wa pekee katika maisha yao. Mwenendo umedhibitiwa katika Roho Mtakatifu kadri anavyotuongoza siku kwa siku, kila wakati, ili tutembee katika njia iliyo njema. Tafakari somo hili. Je, unapata masomo gani kupitia somo hili? Je, unahitaji kushinda hasira yako? Je, unahitaji mwenendo wako udhibitiwe? Omba uongozi wa Roho Mtakatifu uje juu yako. Omba kwa ajili ya kanisa. Omba kwa ajili ya watu wengine ili waweze kumjua Bwana. Omba Bwana adhibiti mioyo yetu, adhibiti mienendo yetu ili tuweze kuwa salama. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa somo hili. Tunaomba Roho yako Mtakatifu atusaidie, akae ndani yetu ili tuweze kuwa na mwenendo ambao umedhibitiwa. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.